Sasa mnamwona na huyu binti hapa, uchawi uliotumika kumloga huyu na huyu hapa vinatofautiana kidogo kidogo sana. Huyu wamemloga kwa kutumia mguu wa ndege. Si mna vidole?
Amen.
Ndege ana vidole vingapi? Vingapi ndege? Haya, mguu wa ndege una vidole vingapi? Hapo ndo utajua kwamba wengine wana akili za bata, wengine tuna akili za kuku, wengine ndo hatuna kabisa. Kwa hiyo tuliorogwa hapa ni wengi. Tuliorogwa hapa ni nini jamani?
Ni wengi.
Ni wengi. Tuliorogwa hapa ni wengi. Sasa mimi nawaambia jamani, kuku ana vidole vingapi? Kila mguu. Jamani, kuku kila mguu ana vidole vingapi? Vinne. Mungu nisaidie, watu hapo wamewekewa akili za bata. Nisaidie Bwana wafunguliwe. Kuku. Yule naye ni akili za bata.
Amen.
Eti hata kale kanyuma kale ni ka kidole, kwani wewe hiki si kidole? Kwa hiyo vinakuwa jumla vingapi? Vinne. Sasa maana yangu ni nini? Mkinyoosha wote semeni kuanzia sasa,
Kuanzia sasa,
mkono wangu wa kulia
mkono wangu wa kulia
na ugeuza
na ugeuza kuwa vidole vya kuku.
kuwa vidole vya kuku. Binti huyu aliyelogewa uchawi wa kuku, kuanzia sasa nguvu za Mungu zifanye kazi kwake.
Binti huyu aliyelogewa uchawi wa kuku, kuanzia sasa nguvu za Mungu zifanye kazi kwake.
Basi nyosheni yule binti hivi, mtaona nguvu inayotenda kufanya kazi.
Yes.
Nyosheni tu. Nyosheni tu.
Yes. Power.
Wala msiombe chochote. Kwa sababu gani? Mmenyoosha nguvu iliyofanya kazi kwake. Kwa lazima pale ilipo hataweza kukaa, hataweza kutulia.
Yes.
Sababu sasa ninyi mnakwenda kinyume na kile kilichofanyika kwake. Kunja kidole kimoja, kunja dole gumba. Ndio maana mnaona akijatokea kitu, kunja dole gumba. Haya, tayari. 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 Tayari hiyo. Tayari. Tayari hiyo.
Yeah.
Tayari hiyo. Tayari hiyo. Uchawi wa vidole vya kuku.
Power.
Uchawi wa vidole vya kuku.
Yes.
Toka achia.
Jesus.
Toka achia. Toka achia. Toka achia. Toka achia.
Yes.
Toka achia. Kwa jina la Yesu. Toka. Kanisa sema uchawi wa vidole vya kuku.
Uchawi wa vidole vya kuku.
Toka achia.
Toka achia.
Sema tena.
Toka achia.
Sema tena.
Chia.
Sema tena.
Toka chia.
Kunja dole gumba.
Toka achia. Toka achia.
Toka chia. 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 Toka.
Achia.
Toka chia. Toka chia. Toka chia. Toka chia. Toka chia.
Sasa amen. Kwa nini huyu amerogewa uchawi wa vidole vya kuku maisha yake yote mpaka uzee wake?
Atakuwa ni mtu wa kukimbia kimbia, hafanyi jambo likaeleweka. Kwa hiyo hata akienda darasani, kadiri umri unavyoongezeka ndivyo akili zinavyozidi kutoka. Mama sema. Mpeni mama yake mic. Huyu ndio mama yake mzazi.
Anasema akifundishwa asikii kitu chochote wala haelewi kitu chochote, anasikia tu kama kelele.
Kama kelele. Si mnamjua kuku ni mtu wa kelele kila ni ndege wa kelele kila wakati eh?
Amen.
Ndio kilichopo kwa huyu mtoto. Alitakiwa awe darasa ngapi sasa hivi?
Amen.
Alikuwa anatakiwa awe form 3.
Weka. Lakini sasa hivi yuko darasa ngapi?
Yaani mtihani wa form kumaliza form 1 kwenda form 3 hakufanya. Form 1 kwenda form 2 hakufanya. Mwaka jana mwezi wa 11 alivamiwa na madude hayo.
Kwa hiyo sasa hivi yuko darasa ngapi?
Yaani hajaenda shule kabisa.
Kabisa.
Na kule alikokuwa anasoma mwalimu aliniambia tu ndio uchukue mtoto wako.
Kwa hiyo sasa hivi yupo nyumbani. Njoo chukua mtoto.
Maanake mwanzoni alikuwa anasoma huku Dar es Salaam. Alafu babake akamhamisha akampeleka Rorya. Sasa hayo madude akamvaa kule kule. Alikuwa anasoma shule ya masista fulani inaitwa Kitinga. Alipofika Kitinga, iko na Islandi pale Tarime, sio tena nini.
Inaitwa Kitinga, iko Rorya. Tarime, okay?
Baadaye mwezi wa 11 ile mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 11 nikapigiwa simu na mwalimu. Kwanza aliambiwa baba yeye alikuwa kule. Baba akawa amenificha. Sasa ikaja ikamtokea tena. Mwalimu ilibidi anitafute mwalimu, sister mkuu wa pale. Manake nilivyoenda likizo nilienda shule nikaacha namba pale.
Kwa umeacha namba ya simu, okay?
Yeah. Akanipigia simu akaniambia, Mama Jack, mbona mwanao anaumwa, una habari? Nikamwambia mimi mbona sina habari. Mbona nimemwambia baba na alikuja hapa akamchukua mtoto akampeleka kwenye maombi. Nikamwambia mimi sister, mbona baba hajaniambia? Maana baba yake ana tabia fulani hivi, mengine ananificha. Mimi mwenyewe nina matatizo fulani hivi, kwa hiyo naweza nikayapokea.
Anaona kama vile okay.
Yeah, lakini sister aliniambia, alivyoniambia nikapigia baba simu, kweli aliniambia anakudanganya, mtoto yuko shule. Nikamwambia mbona sister ndio kaniambia. Nilipomwambia sister akaniambia, ndio akashtuka. Akasema ni kweli alikuwa anaumwa, nikapigiwa simu.
Kwa sababu alikuwa anakulinda na wewe afya yako.
Yeah, akaniambia kweli nilipigiwa simu nikaenda kumchukua, lakini nimepeleka kwenye maombi.
Basi tusikusemeshe mengi.
Ni kweli.
Tusikusemeshe mengi. Mtoto mwenyewe wa kike mmoja tu. Mtoto mwenyewe wa kike mmoja tu. Mtoto mwenyewe wa kike mmoja tu. Sasa unaona huyu mtoto walichokifanya kwa huyu mtoto, nataka niwaonyeshe kitu ambacho kimefanyika kwa huyu mtoto. Huyu mtoto walichukua mguu wa kuku, wakawa wanampitisha hivi usoni. Wanampitisha hivi usoni. Alafu wanamwekea hivi masikioni. Wanamwekea tena hivi sikioni. Kwa hiyo huyu anapoingia darasani unapofundisha, yeye anasikia kelele. Ukitoka mwalimu, ndo sasa anaanza kusikia wenzake wanaongea nini vya maana. Kwa hiyo anasikia kwa wale ambao hawana faida kwake kwa wakati ule. Ila anapoingia yule ambaye ndo ambaye amesababisha awepo shule, hasikii chochote. Kwa hiyo huyu kumfungua, huwezi kusema tu nakufungua. Mungu akupe neema ya kuona.
Amen.
Amen.
Ongeza makofi tena kwa Bwana.
Amen.
Kwa hiyo huyu ni rahisi sana kumfungua, kwa sababu unaweza tu kumfungua kwa binti mdogo kama huyu tu. Si mnamwona binti mdogo kama huyu?
Ndio.
Mimi namshika tu mkono. Namwambia haya, mshike tumbo afunguliwe. Mshike kwanza hapa. Mshike hivi na mikono yako hapa. Mshike na mikono yote miwili.
Amen.
Haya, tayari anafunguliwa huyo.
Amen.
Anafunguliwa. Mwekeni chini, mwache.
Amen.
Mweke vizuri mguu wake. Sasa hii kilichofanyika kwa huyu ni uchawi wa kudumu,
Ndio.
Amen.
Jesus.
sio wa muda mfupi. Kwa sababu maana yake ni kwamba elimu hatasoma, Kilichopo kwake kitahamia na kwa uzao wake.
Jesus.
Sasa alitakiwa sasa hivi awe form 3.
Ndio.
Lakini sasa hivi ndo anatakiwa kufanya mtihani wa kuingia form 2. Kwa tayari wenzake wanamaliza, yeye sasa ndo anaingia form 3. Sasa kwa sasa hivi hapa sio shule, hapa ni kanisani. Kwa nini yuko hapa na wenzake wako wapi? Wenzake wako shule, wakati yeye anazunguka. Kwa hiyo unapomuona mzazi anakuja na binti mwenye umri kama huu, wakati huu ambao wengine wako shule, hapendi. Na hata kama kakataa shule, mzazi hapendi.
Amen.
Lakini atafanyaje sasa? Shule haelewi, kusoma hasomi. Maradhi haya madaktari zaidi ukimpeleka watamwekea drip. Sana sana mwishoni watampa Panado, kwa sababu wakifanya vipimo akionekana, lakini kilichofanya kazi kiko hapa. Si mnamwona?
Amen.
Haya, namzindua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Inuka.
Amen.
Sasa mtoto kama huyu, nguvu tukisema tufanye hapa kila kitu sasa hivi hapa, nguvu Mungu anakuwa anatenda msimu kwa msimu, siku kwa siku. Mnaelewa vizuri?
Amen.
Mnaelewa vizuri?
Amen.
Sasa hilo la huyo mmeliona, lakini je, la huyu mnalijua? Huyu kalogewa kinyesi cha punda. Kwa popote anapokwenda hana kibali. Dada, unaitwa nani?
Jesus.
Unashughulika na nini? Kupika?
Mama ntilie.
Unaendelea kupika mama ntilie? Wapi?
Sipiki sasa hivi.
Kwa nini haupiki?
Siwezi jua, maana nilisafiri, niliporudi basi nikakuta amesafiri naye.
Unaishi wapi?
Naishi Tegeta.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Esther Mateo.
Esther Mateo. Sasa huyu shida yake, huyu shida yake iko hapa. Hapa.
Amen. Jesus.
Hapa ndo aliporogewa.
Amen.
Hebu kila mmoja unashika hapa. Upande wa kulia shika hapa. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Esther Mateo.
Esther Mateo.
Chochote kilichofanyika kwake kuanzia leo kisifanye kazi.
Chochote kilichofanyika kwake kuanzia leo Kisifanye kazi.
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 Hivi saa ngapi jamani? Napenda kwenda na muda sana. Mama Jackie, saa ngapi? Saa 2 kasoro. Sitaki kugombanisha ndoa za watu.
Amen.
Mkiachwa huko mimi nitawaoa. Napenda Mungu awape awafungue, lakini na baraka zirudi kwenye ndoa zenu. Muwai mkapikie watoto chakula.
Amen.
Taendelea na wewe kesho.
Amen.